Kwa uzuri kabisa kabisa kwa pamoja hapa kwenye Revival Time. Mchungaji, Mungu akubariki.
Naam ndugu yangu. Amina, Bwana Yesu akubariki.
Amina. Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu. Habari za majukumu?
Mimi si jambo.
Ndiyo.
Karibu sana sana kwenye Revival Time.
Asante sana. Ndiyo, na tuwakaribishe basi wasikilizaji wetu kwamba karibuni, ile injili ya asili sasa iko hewani, na unaweza ukamwalika rafiki yako, ndugu yako, jirani yako, mpendwa mwenzio kwamba injili ya asili sasa iko hewani kwa kumtumia ujumbe mfupi au hata kwa kumpigia moja kwa moja, ili tukaweze kuumega pamoja huu mkate wa kiroho. Na kama alivyosema ndugu yetu Lui, utakuwa na mimi Patrick Kipara nikiwa na mwenzangu Demetris Richard. Na kabla hatujaenda umbali mrefu, hebu tumuite mwandishi wa maandiko aje atuongoze na atufunulie maandiko yake. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mpendwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ni wewe uliyetuhakikishia kwenye neno lako, nasi tunaliamini kwamba hatuwezi chochote bila wewe. Hivyo Mungu mpenzi, tunakiri na kuungama Bwana kwamba hatuwezi. Njoo utuwezeshe Bwana, njoo tuongoze, muongoze msikilizaji anayesikiliza asubuhi ya leo kwamba akaweze kuisikia sauti yako na kukupokea wewe. Tuongoze sisi pia Bwana kuweza kuitoa hiyo sauti yako na kuipeleka kwa watoto wako. Hebu Mungu mpenzi, tushikilie na tutoe mateka kwa kiwango ambacho hatutaonekana sisi wala kusikika sisi, utasikika wewe Bwana na ukawakomboe watoto wako. Hekima yako Bwana na nguvu zako vikae pamoja na sisi. Waponye wagonjwa, wainue walioanguka Bwana, na muongoze kila mmoja Mfalme. Muongoze ndugu yangu Demetris anaposoma maandiko, niongoze na mimi Bwana anaposimama Bwana kuwatenea watoto wako. Hebu yote yakawe chini ya udhibiti na uongozi wako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kuamini, amen. Mungu na wabariki. Basi karibuni tena, na tutasoma tuliposoma wiki iliyopita. Naamini ni Injili ya Mathayo sura ya 11 kuanzia mstari wa 2 na kuendelea. Karibu ndugu Demo, tusomee maandiko na uwanja ni wako sasa.
Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule hajaye au tumtazamie mwingine?
Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, nendeni akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona.
Ndiyo.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Jina la Bwana lipewe sifa na Mungu aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Na somo letu linatokea kwenye huo mstari, kwenye hayo maandiko au huo mstari wa mwisho ambapo Yesu anasema, heri mtu yule asiyechukizwa nami. Na ndipo basi tukapata somo linaloitwa heri iliyosahaulika. Heri iliyosahaulika ndilo somo letu kwa siku ya leo. Na heri iliyosahaulika ni ipi? Heri iliyosahaulika ile ambayo Yesu alitaja mahali hapo aliposema heri mtu yule, mimi niseme na heri mtu yule asiyekwazwa na Yesu, heri mtu yule asiyekwazwa na neno, heri mtu yule asiyekwazwa na maandiko. Hiyo ndiyo heri iliyosahaulika. Na basi somo letu tunalitolea hapo, na leo ni sehemu ya pili. Wiki iliyopita ilikuwa na sehemu ya kwanza na leo ni sehemu ya pili. Lakini kuweka kumbukumbu sawa, hebu tujaribu kugusia yale ambayo tuliyanena wiki iliyopita, na ili tuweze kuendelea na yale yanayoendelea kwa siku ya leo au kwa sehemu ya pili. Na somo letu linaanza na Nabii Yohana akiwa gerezani. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Nabii Yohana alikuwa gerezani kwa kosa la ajabu kama ambavyo tulisema wiki iliyopita. Kosa lililokuwa limemweka Yohana gerezani lilikuwa ni kosa la ajabu. Na lilikuwa ni la ajabu kwa sababu gani? Lilikuwa ni la ajabu kwa sababu wafungwa au huingizwa gerezani kwa sababu ya uhalifu. Wengi au magereza yamewekwa kwa ajili ya uhalifu. Lakini Yohana aliwekwa gerezani si kwa sababu ya uhalifu. Yohana aliwekwa gerezani kwa sababu ya kutenda mema. Alikuwa ametenda mema, na hayo mema ndio likawa kosa la yeye kuwepo gerezani. Basi Yohana Mbatizaji alikuwa gerezani akiwa ni mtu aliyejawa na huzuni na maumivu mengi moyoni mwake, na ndipo basi kisa chetu kinapoanzia, na ndipo tunalazimika sasa kumtafuta huyu Yohana kwamba alikuwa ni mtu wa aina gani, kwa nini akafungwa kiajabu. Yohana yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa maajabu na ni mtu wa ajabu. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa na mambo mengi sana ya kipekee ambayo huwezi ukayakuta kwa manabii wengine, huwezi ukayakuta kwa watu wengine. Yalikuwa ni ya kipekee pekee, yani yalikuwa ni ya kimaajabu ajabu. Yani mambo mengi ya Yohana yalikuwa hayana rejea. Yani Yohana ilikuwa kama vile yeye ndiye ndio wa kwanza kuyaanzisha. Usingeweza kulinganisha na mambo ya Yohana na watu wengine, ukiondoa tu yale ambayo alikuwa akishabiana na Eliya. Yohana alikuwa ndiye mtu wa kwanza na wa pekee kumpokea Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mama yake. Hilo ni la pekee kwa sababu hata Yesu pia haikuwa hivyo. Yesu alimpokea Roho Mtakatifu akiwa nje ya tumbo la mama yake, lakini si Yohana. Yohana alimpokea Roho Mtakatifu akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Sasa kuna kingine ambacho sikugusa wiki iliyopita. Mama yake na Yohana naye alikuwa ni mtu wa ajabu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndiye mtu wa pekee kwa mjibu wa maandiko kujazwa na Roho Mtakatifu kabla ya kufika Pentekoste. Yaani alijazwa na Roho Mtakatifu kabla ya tukio la Pentekoste. Kwa hiyo mama yake na Yohana, Mama Elizabeth, naye alikuwa ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo akiwa ni mtu wa ajabu, na yeye alimzaa mtu wa ajabu. Yohana tuliona wiki iliyopita kwamba alilelewa na wazazi wake kama miaka 9 hivi. Na akiwa na miaka 9 wazazi wake wote wawili, baba na mama, walikuwa wameshalala, walikuwa wameshafariki kwa sababu walimzaa Yohana katika umri wa uzeeni sana, wakiwa ni vikongwe. Kwa hiyo tu walipata fursa ya kumlea mtoto wao kwa muda wa miaka 9. Na wazazi wake walipokufa, Yohana alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Roho Mtakatifu hakumuongoza Yohana kwenda kwa mjomba, hakumuongoza Yohana kwenda kwa shangazi, hakumuongoza Yohana kwenda kwa baba mdogo au baba mkubwa, wala hakumuongoza Yohana kwenda hekaluni, kwa sababu Yohana alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa tumbo la mama yake, lakini pia alikuwa ni mtoto wa kuhani. Kwa sifa hizo alipaswa kulelewa na hekalu, alipaswa kuwa ni mtu wa hekaluni, kwa sababu watoto wote kwa mujibu wa maandiko waliovifungua mimba au vifungua matumbo ya wazazi wao wakiwa ni wa kiume au huwa ni mali ya Bwana, na makao yao wanapofikisha miaka 4 walipaswa wakapelekwe kulelewa hekaluni. Lakini sio Yohana. Yohana Roho Mtakatifu hakumuelekeza kwenda hekaluni. Sasa ungeangalia kwa mazoea, ungeweza kusema Yohana hakuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu si ndiye aliyeandika kwamba wazaliwa wa kwanza kutoka katika matumbo ya mama zao wa kiume ni mali ya Bwana na wakatunzwe hekaluni, si ni Roho Mtakatifu? Lakini sasa huyo Roho Mtakatifu hakumuongoza Yohana kwenda hekaluni, hakumuongoza Yohana kwenda kwa makuhani. Alimuongoza Yohana kwenda nyikani, kwenda huko msituni. Kwa nini? Mungu hakutaka mafundisho ya kibinadamu, chembe chembe za kibinadamu ziingie ndani ya Yohana, kwa sababu Yohana alikuwa ni mtu maalum. Yohana alikuwa ni mtu ambaye anakuja kumlaki na kumtambulisha Masihi kwa watu. Kwa hiyo Mungu alimfanya kuwa Yohana mtu spesheli ambaye kama ni elimu, kama ni mafunzo, yawe ni ya Mungu mwenyewe na si kitu kingine chochote. Kwa hiyo Mungu alimtenga Yohana na jamii yote ya binadamu akampeleka msituni. Kwa hiyo aliingia msituni Yohana akiwa na miaka 9, alitoka msituni Yohana akiwa na miaka 30. Hiyo ni kuonyesha kwamba Mungu alishughulika na Yohana katika muda wa miaka 21, na ina maana kimaandiko 21 ni 7 mara 3. 3 ni ukamilifu wa Mungu, ni utimilifu wa Mungu, na 7 ni namba ya ukamilifu. Kwa hiyo Yohana alikuwa ni mtimilifu na mkamilifu kwenye mikazi ya mikono ya Mungu, si mikono ya wanadamu. Yohana alianzishwa na kukamilishwa na Mungu mwenyewe. Hakuna mtu yoyote alihusika kwenye habari za uelewa, ufahamu, uhubiri, chochote juu ya maisha ya Yohana. Hakuna mwanadamu alihusika. Ilikuwa ni Mungu tangu tumboni mwake, Mungu mpaka mwisho wa mwendo wake akiwa na Yohana. Yohana alikuwa ni mtu aliyekuwa mikononi mwa Mungu tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo hakuna askofu yoyote, hakuna mchungaji yoyote, hakuna kuhani yoyote, hakuna rabi yoyote ambaye angeweza kujisifu juu ya Yohana kwamba Yohana ni kazi yangu, Yohana ametokana na mimi. La, Yohana alikuwa ametokana na Bwana. Ndipo basi Yohana alipoanza kuhubiri injili yake hakwenda na magombo. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani hakuwa na maandiko ya kibiblia au magombo, hakuwa nayo. Ila jambo la muhimu ni hili, alikuwa na yule mwandishi wa magombo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo Yohana hakuhitaji elimu, hakuhitaji certificate. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na Mungu wa maandiko ndani yake. Ndipo basi wakati wote Yohana alipokuwa akihubiri alikuwa asomi maandiko. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yalikuwa ndani yake. Yeye mwenyewe alikuwa ndiye hayo maandiko. Ndipo injili ya Yohana alipohubiri ilikuwa ni ya kiajabu ajabu pia, kwa sababu Yohana alitumia maumbile kuwahubiria watu, na hiyo ndio pia ilifanya watu wa kawaida, watu ambao hawakusoma, wamuelewe Yohana anachoongelea.
Amen.
Lakini pia iliwafanya wasomi, watu wanaojivunia elimu na mambo ya elimu kuhusu Mungu, wachanganyikiwe kwa kiwango cha kumchukia Yohana, kwa sababu walimuona Yohana anahubiri kweli katika njia rahisi sana ambayo kila mmoja, hata mtoto mdogo, anamuelewa. Wakati wasomi wao walitaka waelezee injili kwa mambo magumu ili watu wasielewe na wao wasomi wajipatie heshima. Unajua, hiyo ndio roho ya wahubiri wengi wa vyuoni mpaka leo. Wahubiri wengi wa vyuoni hawapo tayari kuongea kwa lugha ya kijamii, lugha ambayo inaeleweka kwa watu wote. Hawapo tayari kuongea kwa maneno rahisi rahisi, ndipo wanataka kuongea kwa maneno magumu, maneno yasiyoeleweka eleweka, wachanganye Kiingereza, Kifaransa, Kirumi na Kigiriki ndani yake ili waonekane wasomi. Lakini katika kuonekana huko wasomi pia wawachanganye watu.
Yeah.
Hivyo sivyo alivyokuwa Yohana. Yohana yeye alipokuja alihubiri injili yake katika lugha ya kawaida kabisa, lakini pia alitumia mifano ya maumbile ambayo hata mtu ambaye hajui kusoma alielewa.
Amen. Amen.
Ndipo basi Yohana alipoanza kuhubiri aliwaambia, katika wakati huu shoka limeishawekwa katika kila shina la mti usiozaa matunda mema, nao utakatwa utupe motoni. Hiyo alikuwa akiongelea watu. Unajua watu ni miti, watu ni mfano wa miti. Mti unatoa matunda na mtu naye pia anatoa matunda. Hata Bwana Yesu alipokuja aliungana mkono na injili ya Yohana, naye akasema mtawatambua watu kwa matunda yao. Matunda ni matendo. Ndipo akasema, je, watu uchuma matunda mema katika miiba, uchuma tini katika mibaruti? Akasema hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo inatuonyesha nini? Kwamba vile ulivyo ndivyo utakachotoa. Hakuna uwezekano wa mche wa maharage kutoa bangi, na hakuna uwezekano wa mche wa bangi kutoa maharage. Mche wa bangi utatoa mbegu za bangi na mche wa maharage utatoa mbegu za maharage. Kwa hiyo kila kitu kitazaa kwa asili yake na kwa namna yake.
Amen.
Hivyo ndivyo Yohana alivyokuwa akihubiri, akionyesha kwamba miti mema au watu wema ni akiba kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na watu waovu ni sehemu yao ni motoni. Kwa hiyo watu wa kawaida walimuelewa Yohana. Ndipo wakuu wa dini walipokuja kwake, akaangalia ila zao, wanajifanya wanalikubali neno, huku nyuma wakilizunguka neno na kuwaliharibu neno.
Ndiyo.
Akawaangalia akaona wao watu kiumbe kizuri sana cha kuwafananisha nao ni nyoka.
Amen.
Nyoka ndio huwa anaingiza kichwa shimoni, alafu anageuka kinaingia kiwiliwili, unadhani amezama, kumbe kichwa kiko nje kinakungoja.
Kweli. Amen.
Na ndivyo walivyo wahubiri wengi, wanajifanya ni watu wema, watu wazuri, wanamtangaza Bwana, kumbe wamekuvizia uingize mkono wa kugonge, wa kunyang'anye ulivyo navyo. Nyoka nyasini. Yohana alivyowaona akawaambia, nyinyi ni kizazi kibaya cha nyoka, hamwezi mkaikimbia hukumu ya Mungu. Kama mnadhani mnaweza, basi hebu zaeni matunda yanayolingana na toba mnazotoa, tuone kama inawezekana. Mungu awabariki. Hebu waangalie wahubiri wengi, sisemi wote, wahubiri wengi wananena wasioweza kuyaishi.
Ya. Kweli.
Wananena mambo mengine na wanaishi mambo mengine, wanaishi kinyume na maungamo yao. Waangalie Wakristo wengi, si wote, wengi wao, wengi, nasema wengi, sisemi wote, msije mkasema nimesema wote, nimesema wengi, wanaishi kitu kingine huku wakinena kitu kingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Ao Yohana alipowaangalia akasema, ao ni nyoka nyasini, kizazi kibaya cha nyoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wa kawaida walielewa Yohana anaongea kitu gani, na hata wasomi nao walielewa Yohana anaongea kitu gani. Lakini wasomi hawakutaka kumfuata Yohana kwa sababu ilikuwa ni kuhatarisha masilahi yao. Watu wa kawaida walikuwa hawana cha kupoteza isipokuwa walikuwa na cha kupata kutoka kwa Yohana, au walimfuata Yohana, au walimwamini Yohana, au walimpenda Yohana na walimkubali kwamba ni nabii wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo pia changamoto ni nini? Changamoto ni kwamba watu wa kidini wana mengi ya kupoteza wanapokutana na Injili. Kwanza Injili itamwambia mtu kama askofu mkuu, vua uaskofu mkuu wako, kwa sababu ni jambo ambalo halipo kwenye maandiko. Unadhani mtu wa namna hiyo ataipenda Injili? Unadhani mtu wa namna hiyo ataifuata Injili? Yaani umwambie askofu mkuu, wewe cheo chako ulichonacho ni cha uongo, na muongo sehemu yake ni kuzimu. Ili uonekane Mkristo wa kweli kabisa, tambua kwamba uaskofu mkuu kwenye maandiko huwa haupo, na uvue sasa hivi useme mimi sio askofu mkuu tena, ni mchungaji wa kawaida, ni mhubiri wa kawaida. Uone kama hamtagombana, uone kama atakuelewa. Sikia, ataelewa unachoongea kwamba ni maandiko, ataelewa ni kweli ndani ya Biblia hakunaga kitu kinaitwa askofu mkuu, ataelewa. Na hata hivi nikiongea wanaelewa kwamba hamnaga kitu kinaitwa askofu mkuu kwenye maandiko, wanaelewa. Nasimama hadharani, naomba mnisamee. Wakati wote nimekuwa nikijiita askofu mkuu na nikijificha nyuma ya Biblia. Biblia haijawahi kusema kitu askofu mkuu. Mimi sio askofu mkuu, kuanzia leo mnisamee. Nani? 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 Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wa namna hiyo walikuwa wapendani na wakubaliani kabisa na Yohana,
Amen.
na hawakuwa tayari kumkubali, na mpaka leo hawawezi kumkubali.
Ni kweli.
Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Yohana ndio Roho Mtakatifu aliyeandika Biblia. Kwa hiyo mpaka leo hawawezi wakaikubali Biblia.
Amen.
Tumia tu Biblia kutafuta tonge. Wanasema Biblia ni la Mungu, yele ili uchukue pesa yako wape. Lakini ambia iishi Biblia hawawezi kuishi, wanaichukia kuliko hata sumu.
Kweli.
Ni waongo na ni wanafiki, ni nyoka nyasini. Ashukuriwe Mungu, watu wa kawaida walimuelewa Yohana, walimfurahia, walimpenda. Na hiyo ni nini? Hiyo ilikuwa ni kudhibitisha kwamba maandiko huwa yanasema kweli. Unasema Patrick, watu walimpenda Yohana? Naam, walimpenda Yohana na walimkubali, ila wakuu wa dini walimkataa. Ndiyo, wakuu wa dini walimkataa. Yohana 20, Luka 20 mstari wa 2 mpaka wa 8
Luka 20:2 hadi 8.
hadi 8. Twende.
Soma.
Ndiyo.
Akawaambia wakamwambia wakisema,
Wakamuuliza Yesu, au walikuwa wanamuuliza Yesu, ndiyo, tuambie.
twambie, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani?
Na unajua Yesu alikuwa amefuata injili ya Yohana, kwa hiyo nayo ilikuwa inahatarisha maslahi yao. Wakamuamua kumwendea na kumkabili Yesu, kumuoji. Walikuwa na mdahalo mkubwa sana siku hiyo. Wakamuuliza, hebu tuambie we Yesu, haya mambo unayoyafanya wewe Yesu unayafanya kwa mamlaka ya nani?
Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii?
Ndiyo.
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
nami nitawauliza ninyi neno moja, niambieni, ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au ulitoka kwa wanadamu?
ndiyo, ndiyo. Ehe. Ndiye naye akauliza, hivi ile ubatizo wa Yohana, ile injili alikuwa anahubiri Yohana, ilitoka mbinguni au ilitoka kwa wanadamu? Mkinijibu hiyo na mimi nitawaambia hii mamlaka nilionayo nimetolea wapi. Hao walikuwa naongea nao ni wakuu wa dini, wahubiri. Kwa leo tungewaita maaskofu wakuu, makardinali, mitume na manabii. Leo tungewaita hivyo. Ehe. Endelea.
Amen. Wakahojiana wao kwa wao
Sasa baada ya Yesu kuwauliza hilo swali, ikabidi watoke kwanza kwenye kikao, waende pembeni, watengeneze kikao kingine cha dharura.
wakisema,
Wakaanza kuhojiana, wakasemaje?
kama tukisema ulitoka mbinguni,
Wakasema kwa hili swali la Yesu, tukisema Yesu tunaamini Yohana alitoka mbinguni, mamlaka yake ilitoka mbinguni,
atasema basi mbona hamkumwamini?
Yesu atatuuliza swali jingine, kwa nini hamkumwamini? Maana yake walikuwa hawamwamini. Kwa hiyo Yesu akawaambia kama hivyo ndivyo ilivyo, kwa hiyo atatuhoji, mbona kama mnajua ilitoka mamlaka ilitoka mbinguni, kwa nini hamkumwamini?
Na tukisema ulitoka kwa wanadamu,
Alafu tukisema mamlaka yake ilitoka kwa wanadamu,
watu wote watatupiga kwa mawe,
hawa watu unaona wote hawa wa kawaida walioko hapa, hawa watu wa kawaida hawa watatupiga mawe.
kwa
Wanasema ehe,
kuwa wamemkubali Yohana kuwa ni nabii.
kwa sababu hao watu wa kawaida walikuwa wamemkubali Yohana kwamba ni nabii. Kwa hiyo kumkanusha Yohana tunajitafutia matatizo, tutapigwa mawe. Kwa hiyo tusemeje? Endelea.
Wakajibu kwamba hatujui ulikotoka
Wakamwendea Yesu akamjibu, hatujui mamlaka ya Yesu ilitokea. Unaona walivyo wanafiki, ya Yohana ilitokea wapi?
Yohana.
Si kwamba walikuwa hawajui, walikuwa wanajua ilitoka wapi.
Amen.
Alafu kwa unafiki wakajifanya hawajui. Tumeshuhudia mambo hayo hata leo. Ukimuuliza mtu, je, mitume walikuwa na Roho Mtakatifu walipokuwa wakibatiza kwa jina Bwana Yesu Kristo? Watakaa pembeni wajadiliane, waseme, tukisema walikuwa na Roho Mtakatifu watasema mbona hamuamini? Tukisema hawakuwa na Roho Mtakatifu watatuuliza Biblia huwa mnasoma ya nini wakati iliandikwa na mitume? Kwa hiyo mwisho wanakwambia hatujui kama walikuwa naye, hawa hawakuwa naye. Wanafiki. Jina la Bwana lipewe sifa. Yote waliofanya mitume yote ni mamlaka ya kimbinguni, ni Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yao akiwaongoza. Ila wanafiki watajifanya hawajui, alafu wataenda umbali mrefu, watakwambia mitume walikoseaga. Wanafiki wakati wanajua. Ukiwaambia wanawake hawaruhusiwi kuhubiri, wanakuambia hayo unajua ni maneno ya Paulo. Alafu wakienda kwenye kutoa sadaka wanasoma maandiko ya Paulo, wanasema atoae aba atapata, atavuna aba, atoae kwa moyo wa ukarimu atapokea kwa ukarimu.
Ndio.
Sasa si yenyewe ni ya Paulo, simuache. Unafiki.
Yes.
Ikifikia kwenye maslahi yenu mnachukua maandiko ya Paulo, Ikifikia kwenye maslahi ya Mungu, maandiko ya Paulo yanasema hapana, hayo ni ya Paulo. Wanafiki nyinyi, kama Paulo ni mbaya, mfanyeni mbaya kwa matendo yake yote, na kama ni mwema, mfanyeni mwema kwa matendo yake yote.
Amen.
Kwa sababu hakuna uwezekano wa mti mmoja kutoa matunda ya aina mbili kwa mpigo. Hakuna uwezekano wa mto mmoja, chemichemi moja kutoa maji ya baridi na maji ya chumvi. Hayo ni maandiko yalisema. Kwa hiyo kama mnafikiria wanawake kuzuiliwa walizuiliwa na Paulo, basi pia mfikirie kupokea sadaka nako kuliruhusiwa na Paulo. Nayo mwachane nayo. Kwa nini mkitaka kupandisha mbegu mnachukua maandiko ya Paulo? Alafu mkifikia Paulo akiwabana kwenye wanawake kuhubiri, mnasema hayo ni ya Paulo. Wanafiki nyinyi. Rudini kwenye neno. Kama mmeamua kuliamini neno, liaminini kwa uaminifu wa mioyo yenu. Kubalini kila nukta, kila sentensi kwamba ni kweli ya Mungu. Sio mchambue iki na kile na mengine miaache. Kubalini yote. Ruhusuni maneno ya Mungu ndiyo yawaongoze watu. Basi nilikuwa namalizia hapo. Kwa nini Yohana watu walimuelewa, watu wa kawaida? Hiyo ilikuwa ni kudhibitisha Isaya 35:8 kwamba ilisema kweli, na naomba tuisome hapa mjue. Hata nyinyi mnapohubiri, hata nyinyi mnapohubiriwa mjue, hata mnapokaidi mjue kwamba kuna watu wale ambao mnawadharau na kuwaita wajinga, au huwa wanamuelewa Mungu vizuri na huwa wanamfuata Mungu wao. Inasomekaje?
Isaya 35 mstari wa 8.
Ndiyo.
Na hapo patakuwa na njia kuu,
Anasema na hapo patakuwa na njia kuna tunajua njia hiyo ni Kristo.
na njia,
Kutakuwa na njia moja kubwa, highway, barabara kubwa, na katikati ya hilo barabara kubwa kutakuwa kuna njia. Hilo barabara kubwa limefananishwa na dini za kimadhehebu, kwa sababu Yesu alisema njia iendayo upotevuni ni pana na waipitao ni wengi, lakini kuna njia nyembamba inayoelekea uzimani. Kwa hiyo maandiko hayo yanaonyesha kwamba kutakuwa kuna njia kuu, alafu katikati ya hiyo njia kuu kutakuwa na njia nyembamba, njia ndogo.
na njia, na njia. Amen. Nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Kwa hiyo kuna njia kubwa ya kidini, kuna njia kubwa ya kimadhehebu, lakini katikati ya hayo yote kuna njia ndogo inaitwa njia ya utakatifu. Bila shaka ni njia ya Roho Mtakatifu, ndio maana ikaitwa njia ya utakatifu.
Amen. Wasio safi hawatapita juu yake.
Wasio safi hawezi kupita kwenye hiyo njia ya utakatifu, hawawezi. Hiyo njia ya utakatifu ni nini? Hiyo njia ya utakatifu ni Yesu Kristo. Hiyo njia ya utakatifu ni neno la Mungu.
Amen. Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio.
Hiyo njia ya utakatifu, hilo neno la Mungu, hiyo Yesu Kristo itakuwa ni kwa ajili ya wale wasafiri.
Wajapokuwa wajinga,
Hao wasafiri wenyewe hata kama wakiwa ni wajinga,
hawatapotea katika njia hiyo.
kwenye njia hiyo huwezi ukawapoteza, wanaijua, wanaifahamu. Yesu alisema kondoo wangu wanaijua sauti yangu, huwa wakiisikia wanaifuata. Na hata hivyo ninaongea na kondoo wa Bwana. Ewe Mkristo, wewe msafiri mwenzangu, unayejua kwamba kwenye ulimwengu huu sio kwetu, hapa sisi ni wageni na wapitaji, tunautafuta mji wenye kudumu ambao mbunifu wake na mjenzi wake ni Bwana Yesu Kristo. Chonde chonde, achana na dini za kimadhehebu, achana na mafundisho ya kimadhehebu, rudi kwenye njia yako, rudi kwenye neno, kwa kuwa hiyo ndiyo njia ya wasafirio kurejea kwao.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo wale wasafiri wa kawaida, wale wasio wa dunia hii, walionekana ni wajinga, lakini Yohana walimuelewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi huyo Yohana ndiye aliyembatiza Yesu. Huyo Yohana Mbatizaji ndiye pia alienda kumbatiza Yesu. Yesu alienda kwake kubatizwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumepokea taarifa nyingi na mafundisho mengi yanaendelea leo kwamba kubatizwa sio jambo la muhimu. Ukristo ni suala la kuamini. Sipingani na kuamini, ninakubaliana na kuamini, kwa sababu ili uwe Mkristo lazima usikie neno la Mungu, ulikubali na uliamini na ulitekeleze. Huo ndio Ukristo.
Sasa shida ni hii hapa, watu wanataka walisikie neno la Mungu, waliamini, alafu wasilitekeleze. Sikiliza mpendwa, unatakiwa ulisikie, kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Ukishalisikia uliamini, na ili uonekane umeliamini unapaswa ulitekeleze. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Yesu naye alisikia habari za Yohana na akafunga safari kwenda kwa Yohana kubatizwa. Mkristo unapaswa ubatizwe. Yesu alisema jifunzeni kwangu. Sasa kama tunapaswa tujifunze kwa Yesu, tunajifunza yapi? Tunajifunza kuanzia hatua yake ya kwanza mpaka mwisho. Hatua ya kwanza Yesu Kristo ilikuwa ni kubatizwa. Alienda kwa Yohana kubatizwa. Wewe unayesema upaswi kubatizwa, nina wasiwasi na ufahamu wako wa kiroho. Wewe unayewaambia watu kwamba sio lazima ubatizwe, nina wasiwasi na kile unachohubiri. Nina wasiwasi na hicho. Kwa sababu gani? Kinapishana parefu na yale Yesu aliyohubiri. Kinapishana parefu na yale wanafunzi halali na wakweli waliohubiri. Maana yake ni hii hapa. Wewe unayohubiri ni ya ovyo kuliko hata ya Yuda Iskariote. Ndiyo, ni ya ovyo kuliko hata ya Yuda Iskariote. Yuda Iskariote pamoja na kumuuza Yesu, bado aliamini katika kubatizwa na kubatiza. Alibatizwa na alibatiza. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa wewe unayekataa kubatizwa, unayekataa kubatiza, Yuda ana sababu ya kukuhukumu. Atakwambia pamoja na ulafi wangu wa pesa, bado mimi nilibatizwa, bado mimi nilibatiza. Sikupuuza ubatizo. Yesu aliheshimu ubatizo. Na hata ukisoma, acha wanahistoria, weka pembeni wa historia, chukua tu hata simu yako ugugo leo uone kutoka Nazareti kwenda Jordani ni karibia kilomita 40, pungufu kidogo ya 40. Yesu alitembea mwendo huo wa kilomita karibia 40 kwenda kubatizwa kwa miguu. Yaani kwa wakazi wa Mwanza, maana yake ni hii hapa kwamba Yesu alitembea mwendo sawa na kuanzia pale ilipo roundabout CCM makao makuu kwa miguu kutokea hapo mpaka Magu stendi, anafuata ubatizo. Angalia mwendo huo. Alafu wewe unasema ubatizo sio jambo la muhimu. Yesu alitembea mwendo wote huo kwa jambo ambalo sio la muhimu, eh? Shetani amekudanganya. Jina Bwana lipewe sifa. Basi Yohana alipofika kwa Yesu alipofika kwa Yohana, Yohana akamwangalia, Yohana alimtambua. Akasema, I say, wewe haupaswi kubatizwa, ila unapasa wewe unibatize mimi. Sasa hebu angalia. Yohana huyu aliyekuwa na Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake, likifikia eneo la ubatizo, Yohana huyu aliyekuwa akibatiza watu alitamani yeye abatizwe na Yesu. Sasa nikuulize, wewe una Roho Mtakatifu wa aina gani unayepinga kubatizwa? Kama huyu Yohana aliyekuwa msafi kabisa, hana hatia tangu tumboni mwa mama yake, anatamani abatizwe ili kuonyesha umuhimu na ubora wa ubatizo. Yohana anatamani abatizwe. Wewe unasema eti siyo lazima kubatizwa. Una matatizo.
Amen.
Yesu akamwambia Yohana, inatupasa kutimiza haki yote. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Yesu akamwambia ni lazima unibatize Yohana, kwa sababu inatupasa. Sasa hiyo neno inatupasa si la umoja, ni neno la wingi. Yesu anasema inatupasa yeye na nani? Yeye na mimi, yeye na wewe, yeye na sisi. Wote inatupasa kutimiza haki yote. Wote inatupasa kutimiza haki yote. Hakuna aliye bora Hakuna asiyepaswa kutimiza haki yote, wote inatupasa kutimiza haki yote. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Yesu akamwambia Yohana, lazima unibatizwe, lazima unibatize kwa sababu imetupasa kutimiza haki yote. Sasa kwa nini huyu Yesu aliye msafi? Wote tunajua Yesu alizaliwa bila kujuana kimwili. Kuzaliwa kwake hakutokana na kujuana kimwili. Kwa hiyo mwili wake haukuwa wenye dhambi. Yesu alikuwa ni msafi. Yesu alikuwa ni Masihi. Yesu alikuwa ni Bwana. Yesu alikuwa ni Mwokozi. Yesu hakuwa na hatia yoyote mwanzo wa maisha yake mpaka mwisho wa maisha yake. Huyu Yesu anataka kubatizwa. Wewe una nini? Wewe unayepinga kubatizwa una nini? Ukoje? Wewe uliyezaliwa kwa kujuana kimwili, mwili umejaa dhambi, tamaa zote, uchafu wote umekuja nao duniani. Alafu wakikwambia unatoa hoja za kitoto kwamba maji hayawezi kuondoa dhambi. Hizo ni hoja za kitoto. Yesu mwenyewe aliona maji yanafaa. Sasa wewe una hekima kuliko Yesu? Jina la Bwana lipewe sifa. Basi Yesu akamwambia Yohana, nibatize. Na tunajua Yohana alimbatiza. Labda tukae hapo kidogo, tunaweza tukapata jambo fulani la maana hata tukiishia, hata tusipomaliza yote, lakini hebu ili nalo tuling'ang'anie. Yesu anaenda kubatizwa na Yohana, na Yohana anambatiza Yesu. Huyu mtu msafi, mtu mwema, mwokozi, asiye na hatia yoyote, asiye na waa lolote. Na Yesu anamwambia inanipasa kutimiza haki yote. Ni haki zipi Yesu alikuwa anataka kutimiza? Je, hizo haki ambazo Yesu alitaka kutimiza sisi pia tunahusika nazo au zilimuhusu Yesu peke yake? Hebu tuangalie haki alizoenda kutimiza. Nitaongelea mbili leo. Yesu wakati anakuja duniani alikuwa ana azi ya kuwa kuhani mkuu. Ndivyo maandiko yametuambia kwenye kitabu cha Waebrania kwamba Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Waebrania 4:14 mpaka 15.
Sawa, Ibrania sura ya 4
Soma haraka haraka twende. Muda nao unatukimbia.
14 hadi 15 nasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Ndiyo. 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 Yesu mwana wa Mungu. Na tuyashike sana maungamo yetu. Rudi tena Ibrania hiyo sura ya 3 mstari wa kwanza.
Moja.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu watakatifu
Kwa hiyo ndugu zangu watakatifu, huyu ni Paulo anatuonya
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
sisi tunaoshiriki mwito wa mbinguni,
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu ambaye ni Yesu Kristo.
wa maungamo yetu Yesu.
Kwa Yesu Kristo ni kuhani, alikuwa ni kuhani. Sasa ukuhani ulikuwa una sheria, na hizo sheria ziliwekwa na Mungu. Kuhani kabla hajawa kuhani kuna vitu ambavyo alipaswa kutimiza. Cha kwanza, alipaswa awe na miaka 30. Yaani miaka isiyopungua 30 na zaidi, yaani kuanzia 30 kwenda mbele ndiye angeweza kufanywa kuwa kuhani. Jina Bwana ipewe sifa. Lakini si hicho tu, alipaswa kuwa ameshuhudiwa mambo mema. Jina Bwana ipewe sifa. Yaani awe ni mtu mwema na watu wameridhika na yeye kwamba yeye ni mtu mwema. Ndipo basi Yesu Kristo na yeye alikuwa ameshuhudiwa mambo mema kabla hajaenda kwa Yohana kubatizwa. Hiyo inapatikana Luka 2 mstari wa 52.
Luka sura ya 2 mstari wa 52.
Ndiyo.
Nasoma hapa.
So twende.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
Maandiko yanatuambia Yesu kutokea utoto aliendelea kukua katika hekima na kimo.
hakimpendeza Mungu
Alikuwa anampendeza Mungu na wanadamu.
na wanadamu.
Yaani wanadamu wenyewe waliungama kwamba huyu jamaa ni mtu mzuri, ni mtu mwema, ana matendo mema, ana maisha sahihi, na hata mbingu nazo zilikubaliana kwamba Yesu ni mtu mwema. Ndipo akiwa katika hali hizo Akaenda kwa Yohana. Jina Bwana lipewe sifa. Na alienda kwa Yohana Yesu akiwa na miaka 30. Na alipofika kwa Yohana alikuwa anaenda kubatizwa. Kwa nini? Kwa hiyo kuhani alipaswa kuwa ameshuhudiwa yaliyo mema, na alipaswa kuwa na miaka 30 na zaidi, 30 au kwenda mbele. Jina Bwana lipewe sifa. Na ndipo basi baada ya kuwa ameshuhudiwa mambo mema na amefikisha umri huo ili awe kuhani, alipaswa aoshwe, alipaswa avikwe mavazi ya kikuhani na kisha apakwe mafuta. Hiyo ni Hesabu sura ya 4 mstari wa 3. Isome hiyo waisikie kwa sababu ni ya muhimu, hatupaswi kuiruka.
Okay, Hesabu 4:3.
Ndio shahidi wangu leo.
Amen. Tangu Hesabu 4:3. Tangu walipopata umri wa miaka 30
Ndiyo, hapo ndipo alipopaswa kuwa makuhani.
na zaidi hata umri wa miaka 50, wote waingiao katika utumishi huo ili kufanya kazi ya hema ya kukutania.
Ndiyo. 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 Kwa hiyo watu waliokuwa wanaingia kwenye hema ya kukutania kufanya kazi ya ukuhani walipaswa kuwa na miaka 30 na zaidi. Hicho kigezo Yesu alifiti. Kigezo cha kuwa mtu mwema Yesu alifiti. Sasa twende Kutoka 29 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Toka
29 kumlazi mstari wa 4 mpaka wa 7.
sawa.
Ndiyo.
29:4-7 nasema, kisha mlete Haruni na wanawe hata mlangoni pa hema ya kukutania, ukawaoshe kwa maji.
Kimbia, muda naona tukimbia. Ndiyo. Ukawaoshe kwa maji.
Amen.
Hayo huko kuoshwa kwa maji kulimaanisha ubatizo.
Amen.
Baada ya kuoshwa kwa maji na kuwaje? Endelea.
Amen. Nasema ukaoshe kwa maji, kisha toa hayo mavazi ya kumvika Haruni, itie kanzu na joo ya naivera na naivera na kifuniko cha kifuani, na kumkaza kwa huo mshipi wa naivera uliosukwa kwa ustadi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, twende twende. Ndiyo.
Nawe mvike kile kiremba kichwani, na ile taji takatifu utaitia katika kile kiremba.
Ndiyo.
Ndipo utakapomtoa huyo, narudia, ndipo utakapotwaa hayo mafuta ya kutiwa na kumiminia kichwani mwake na kumtia mafuta.
Ndipo takapo Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa yale mavazi, kanzu na nini, hatuna muda wa kuchambua moja moja, lakini kiufupi ni kwamba ilikuwa inamaanisha utimilifu wa neno. Sasa hayo tuachie wachungaji wenu kwa makanisani watendo wafundishage, lakini ngoja nikimbie. Mafuta yalimaanisha Roho Mtakatifu. Yaani kwanza unabatizwa, na ukiwa katika ukamilifu wa neno ambao utaupata kwenye mafundisho ya mitume, ndipo unapakwa mafuta au unamiminiwa mafuta ambaye ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo Yesu Kristo alibatizwa na Yohana na baadaye ya kubatizwa akampokea Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Naamini sasa hapo mmenielewa kwa nini Yesu alikuwa anaenda kutimiza haki yote. Yaani ilimpasa kwanza awe ameshuhudiwa yaliyo mema, alafu abatizwe, na baada ya kubatizwa ampokee Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo basi hayo yanatuhusu, ni haki inayotuhusu sisi pia. Ndiyo, ni haki inayotuhusu sisi pia. Madamu wewe ni Mkristo, hayo yanakuhusu. Sikia, unapoenda kuwa Mkristo, maandiko yanasema wewe unaenda kuwa kuhani. Ukristo ni ukuhani. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5. Ukristo ni ukuhani. Isome.
Sura ya 2 mstari wa 5 anasema, nini nanyi kama mawe yaliyo hai mejengwa muwe nyumba ya Roho,
Sisi nasi kama mawe yaliyo hai tumejengwa ili tuwe nyumba ya Roho,
ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
ukuhani mtakatifu. Kwa hiyo sisi ni ukuhani mtakatifu. Unapokuwa Kristo unakuwa umeingia kwenye ukuhani mtakatifu.
Amen.
Ili ufike kwenye ukuhani mtakatifu lazima ufuate process zile zile, ufuate mchakato ule ule walioufuata makuhani wa kale. Sisi tukiwa makuhani wa kiroho, wale wakiwa ni makuhani wa kimwili, kuna vitu ambavyo tunapaswa tulingane navyo, vifanane, vivuli visipishane. Ndipo basi kwa kuwa Tuliishi maisha yasiyofaa, hatukuweza kushuhudiwa mema na watu. Huenda ulikuwa mzinzi, mlevi, mwizi, kibaka na muongo, msengenyaji, mfundishaji wa mafundisho ya uongo na kadhalika. Unasema sasa nataka kuwa kuhani katika ukuhani wa Kristo. Sharti utubu. Toba ndio inayokuhesabia haki. Halafu kisha tubu, ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu haki yetu inapatikana katika Kristo. Uzikwe katika Kristo, uoshwe katika Kristo. Ndipo baada ya hayo upokee mafundisho, udumu kwenye mafundisho, na ndipo umpokee Roho Mtakatifu. Hamna njia ya mkato mpendwa, hakuna shortcut. Inatupasa kutimiza haki yote. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni haki ya kwanza. Haki ya pili, Yesu Kristo alikuwa anaenda kuwa mwanakondoo wa dhabihu. Mnakumbuka Yohana akisema, tazama mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu wetu, achukuaye dhambi ya ulimwengu. Mungu abariki. Kwa hiyo Yesu Kristo alikwenda kuchukua dhambi zetu kama kondoo wa dhabihu. Ndipo basi ukirudi kwenye maandiko utaona kondoo wa dhabihu kabla hajatolewa dhabihu ilimpasa aoshwe. Yaani baada ya kuhakikishwa kwamba ana waa, ana kilema, ana hitilafu yoyote, ni mwema, ni kondoo aliye sahihi, ilimpasa aoshwe ndipo atolewe dhabihu. Na kuoshwa kulimaanisha ubatizo. Kwa hiyo Yesu Kristo anaenda kwa Yohana kama kondoo ili aoshwe maalumu kwa ajili ya kwenda kutolewa dhabihu. Wewe pia ni kondoo wa dhabihu. Je, umesahau kwamba maandiko alisema kwamba wanafunzi wa Yesu ni kondoo wake? Yesu akasema, kondoo wangu na wajua, nao wanaisikia sauti yangu. Na Yesu akasema yeye ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa hiyo sisi ni kondoo, sivyo? Kondoo wa dhabihu. Tumeitwa kumtolea Mungu dhabihu zilizo njema. Haraka haraka ndugu, Warumi sura ya 6 mstari wa 19.
Warumi 6:19.
Ndio, tumebakiza dakika 10 na kitu nadhani.
Okay, 6:19 nasema nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyo viungo kwa kuwa kama mlivyo vitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi
Ndiyo. Kama tulivyovitoa viungo vyetu vitumiwe, ndiyo, wakati ule kabla tujawa wa Kristo tulivitoa viungo vyetu vitumiwe na uchafu na uasi, ndiyo.
mpate kuasi. Vivyo hivyo sasa
Lakini sasa hivi baada ya kumjua Kristo
vitoeni viungo vyenu
tunapaswa tuvitoe viungo vyetu
vitumiwe na haki mpate kutakaswa.
vitumiwe na haki ili tupate kutakaswa. Mungu abariki. Mnajua kondoo alikatakatwa kwa mujibu kwa kufuata viungo, alikuwa hapaswi kuvunjwa mfupa yule kondoo wa dhabihu. Kwa hiyo alikuwa anatolewa kama dhabihu. Kadhalika sisi pia ni dhabihu, tumejitoa kuwa dhabihu kwa Kristo. Mkristo yoyote unapoingia kwenye Ukristo, maisha yako ni dhabihu kwa Kristo. Ndipo mara fulani nimesema, nadhani Warumi 12, ndio twende.
Warumi 12:1 nasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Inasemaje? Ndiyo, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
takatifu, ya kumpendeza Mungu. Tukiongelea kuabudu, tunamaanisha kuishi maisha manyofu, maisha yanayomtukuza Mungu, maisha ya kujizabihu kwenye neno. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo tunaposhangaa tena leo sisi tulioitwa Wakristo, watu zabihu, maisha yetu, mienendo yetu hailingani na maandiko. Tulipokuwa ulimwenguni tulivaa suruali chini ya makalio, alafu leo tunakuja kanisani nako tunaenda na suruali chini ya makalio kweli? Tulipokuwa ulimwenguni tulikuwa hatujui na hatutambui kwamba kunyoa denge ni matatizo kwa Mungu. Tuliona huo ndio ujanja. Lakini leo tena makanisani Nako watu wananyoa denge, wengine ni wahubiri, wengine ni waimbaji kwenye kwaya, na wengine ni mashemasi. Uchafu tuliouacha ulimwenguni leo tena tunauona kanisani. Hivi kweli hiyo ni zabihu? Zabihu inapaswa kuwa takatifu, nyofu. Lazima tuwepo na mstari uliochorwa kati ya Ukristo na ulimwengu.
Amen.
Lazima uwepo utengano kati ya Ukristo na ulimwengu. Leo tena tunashuhudia biashara za kupiga dansi zilizokuwa ulimwenguni zimeletwa tena leo kanisani. Tulikuwa tunaenda kwenye dansi kwa viingilio nyakati zile. Leo tena waimbaji wa injili nao, eti wanaoitwa waimbaji wa injili nao wanataka na sisi tukienda kwenye matamasha yao twende na viingilio, tulipe viingilio. Hivi huko kujizabihu kwenu kwa Mungu kuko wapi? Mbona kuko tofauti na kina Twanga Pepeta? Yaani Twanga Pepeta anataka kiingilio, na wewe mwimbaji wa injili na wewe unataka kiingilio, unasema unamtolea Bwana, unamtumikia Bwana, unamtumikia Bwana au unatumikia tumbo lako? Hebu tuambieni tofauti yenu na ulimwengu ni nini? Ni hayo maneno mnayoweka kwenye nyimbo zenu mkisema Yesu, Yesu, Yesu ni Bwana. Mbona hata wa ulimwengu nao huwa wanaweka maneno ya Yesu ni Bwana kwenye nyimbo zao? Lazima iwepo tofauti. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo tena dansi tulizoziacha huko, nyimbo tulizoziacha huko zimetolewa, zimeingizwa makanisani. Leo Wakristo nao wanaruka sebene, wanaruka lege, wanaruka michiriku na minanda, wanacheza sengeli kanisani na taarabu. Upuuzi wa ulimwengu umeletwa kanisani kwa watu ambao wanasema wanapaswa wawe zabihu. Hiyo ndio zabihu Bwana anayoitaka. Kama hiyo ndio zabihu Bwana anayoitaka, kulikuwa kuna shida gani yeye kutuhangaikia kututoa huko? Sangetuacha akatukutia huko huko kwenye mabaa na manati club. Kulikuwa kuna sababu gani? Ebu nyinyi wahubiri, ebu nyinyi wa Kristo, kweli iiteni kweli na uongo uiteni uongo, unafiki muuondoe mioyoni mwenu. Zabihu ya Mungu ni safi, takatifu na nyofu, haipaswi kuwa na wala namna yoyote. Leo tena kudhibitisha kwamba kinachosemwa ni tofauti na neno linavyosema. Ukimuita leo muimbaji wa nyimbo za Injili, tena wengine wamekopi nyimbo za watakatifu, wakina Fanny Crosby, wakina Martin Luther, wakina John Wesley, mmekopi nyimbo zao. Wakina Charles Wesley, mmekopi nyimbo zao, mnaziimba, mnachanganya na ulimwengu. Hizo nyimbo mmezikopi bure, hamkutunga nyinyi. Kwa mfano nyimbo za Mwamba Wenye Imara na kadhalika, hamkutunga nyinyi, walitunga watu wengine. Alafu nyinyi tukija kwenye matamasha ya dini, eti kabla ya kuja kuimba unaanza kuuliza una milioni ngapi? Nyimbo ulizochukua bure kutoka kwa watakatifu wa Mungu, alafu wewe unataka kwenda kuziimba, kuwaimbia watu wa Mungu kwa malipo. Mwizi, jambazi, kibaka, wewe ni mbaya kuliko hata kina Twanga Pepeta. Hamna mamlaka ya kuwanyoshea vidole hao wa ulimwenguni, wakati nyinyi ni walimwengu kuliko wao. Bora wao wanaweza kujipambanua kwamba sisi tuko nje. Nyinyi mmechukua uchafu wao umeuleta kwenye nyumba ya Mungu, alafu mnataka muito wa Kristo. Ukristo ni zabihu. Tuonyesheni mnavyojizabihu. Mwache unafiki, rudini kwenye neno. Na nyinyi mnaowaunga mkono, maandiko alisema anayeabudu sanamu atafanana nayo. Hayo ni maandiko, sio maneno yangu. Maandiko yalisema mtu yoyote anayeabudu sanamu atafanana na hiyo sanamu. Mara pengine maandiko yakasema kama alivyo kuhani ndivyo walivyo na watu wake. Kama kuhani wako ni mnafiki, unauona unafiki anaofanya na bado unaendelea kuungana naye, wewe pia ni mnafiki.
Amen.
Kwa sababu wawili hawezi kutembea njia moja isipokuwa wamepatana.
Amen.
Ukristo unahitaji watu waliojikana. Ndivyo Yesu alivyosema, mjikane, mjitwike msalaba, mfuate. Msalaba kwa kila siku. Hiyo tuisome, tusiiache. Ni Luka 9:23. Hiyo tuisome, ni ya muhimu hata kama muda umetuishia. Soma haraka haraka mpendwa.
Luka 9:23.
23. Ehe.
Sawa, nitasoma.
Isoma haraka haraka twende.
9:23 nitasoma, nasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata.
Ndiyo. Akawaambia wote. Akawaambia, tunaposema ni Wakristo maana tunasema sisi tunamfuata Yesu, sisi ni wafuasi wa Kristo. Ukisema Mkristo ndicho unachomaanisha.
Amen.
Kwa hiyo kama unataka kuwa Mkristo, Yesu ana masharti yako hapo.
Amen. Mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe.
Ndiyo. Ajikatae mwenyewe.
Amen.
Ende?
Ajitwike msalaba wake kila siku
Sio wakati mmoja, kila siku.
anifuate.
Yaani ni maisha ya kila siku ya kujitoa kila siku, kujinyima anasa za ulimwengu na kumfuata Kristo.
Amen.
Tunahitaji Wakristo wa aina hiyo. Shida ni nini? Wahubiri wanatamani kujaza makanisa. Wahubiri wanataka kuwa na lundo kubwa la watu. Sisemi kujaza kanisa ni laana. Ni jambo zuri kifanikiwa kulijaza kwa njia halali. Lakini hatupaswi kufungua milango nzi, mbu, kenge waingie ili kanisa lijae. Hebu mwachieni shetani makataka yake. Sema ukimfukuza kichaa na makoo yake. Nyinyi nataka mfukuze shetani makoke mkae nayo ndani. Mna shida kwa kutaka kujaza kanisa, na lengo la kujaza kanisa kwa watu wengi si kumpelekea watu Mungu mavuno mengi, sio lengo. Lengo lao ni kupata pesa na mapato. Ndio maana wanalazimika kuachilia mambo ya ovyo ovyo ya dumu kwenye nyumba ya Mungu. Mkristo na mhubiri wa kweli anajua si swala la kwenda na rundo. Unapeleka wapi rundo la kwenda kuchoma moto? Mungu hahitaji vitu vya kuchoma moto. Mungu anahitaji vitu vyenye thamani. Mwenye busara anajua vitu vya thamani huwa sio vingi,
Amen.
ni vichache. Yaani wakati wewe unakusanya kokoto za kujenga msingi wako na mwingine anatafuta dhahabu za vito vya kwenda kupamba kwenye ikulu ya mfalme, wewe utakuwa na malori mengi ya kokoto, yeye atakuwa na vimawe vichache vidogo, lakini vyenye thamani kubwa. Wakristo ni madini yenye thamani, sio takataka. Mchungaji na mhubiri wa kweli atajua Mungu alimtuma amletee vito vya thamani, si amletee lundo la matakataka. Ebu jifunzeni na zamirieni kumpelekea Bwana vito vya thamani. Wewe Mkristo wa kweli, tambua unapaswa kuwa kito cha thamani, ndipo ujichonge na kuondoa ulimwengu wote, ubakize kile ambacho Mungu anataka. Shida ni nini? Shida ni kwamba watu leo wanataka walikate neno lilingane na wao, badala ya wao kujikata walingane na neno.
Amen.
Ebu ondoeni matakwa yenu, ondoeni mapenzi yenu, bakizeni mapenzi ya Mungu. Ndivyo maandiko alisema, mapenzi yetu yavunjike na ya kwake yasimame. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo ndio sababu ya Yesu kubatizwa. Hiyo ndio inaweza ikawa sababu ya kwako kama unataka kubatizwa kwa sababu hizo. Sijawahi kuwakaribisha na wakaribisheni leo, karibuni mbatizwe kwa sababu hizo. Lakini kama si kwa sababu hizo, msije, bakini huko huko. Msije kutuchafulia sherehe yetu, msije kutuchafulia ibada zetu. Tunataka watu waliojikana na waliojitoa kwa Bwana. Ndio maana huwa tukai hapa na kuanza kupamba na kulemba na kubembeleza watu mje kuja kwenye makanisa tunayohubiria sisi. La, tunataka watu wanaomtaka Mungu kwa kumaanisha.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Basi muda nao umetuishia. Baada ya kumaliza hizo haki, jina la Bwana lipewe sifa. Hizo haki mbili, hebu tusonge mbele. Yohana alipogundua yupo gerezani, jina la Bwana lipewe sifa. Yohana alipogundua yupo gerezani na Yesu yuko mtaani anahubiri, na Yohana ameingizwa gerezani kwa maonezi, moyo wake uliumia, moyo wake ulisikitika, moyo wake ulijaa huzuni. Na ndipo mshangao ulikuwa ni huu hapa: nimekuja duniani kumtangaza Bwana, nimekuja duniani kuwaita watu waje kwa Bwana.
Halafu kuna mtu yuko humu duniani anahubiri Injili na isi ni Bwana. Sasa Yohana akajiuliza, huyo ndiye au siye? Tumtarajie mwingine? Hebu na sisi tukomee hapa. Huyo ndiye au siye, au tumtarajie mwingine? Ndio ilikuwa swali la Yohana akiwauliza wanafunzi, akiwapa wanafunzi wake wakamuulize Yesu. Ndipo tutakapoanzia wiki inayokuja kama Mungu akitupa kibali. Na leo muda umetuishia, hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mpendwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na mwenye fadhili nyingi. Hebu husika na haya machache Bwana ambayo tumeyaongea kwa katika kuelekea kwa watoto wako. Hebu ukayaunganishe kwa Roho wako Mtakatifu, wakaweze kujiona katika neno lako na wakaweze kujipata katika neno lako, ukaweze kuwapata wewe na kuwaingiza katika ufalme wako. Hebu shusha viburi vyote vilivyo ndani ya mioyo yao, shusha kutokuamini kote, na uwape neema ya kukuamini na kukukubali. Sisi pia Bwana, tutenge na ulimwengu, tufanye kuwa wanyofu na waaminifu kwenye neno lako, kwa sababu hicho ndicho unachokihitaji wewe Bwana. Hebu isiwe ni umaarufu au heshima zetu, bali ikawe ni utiifu mbele zako. Tujalie Mfalme kwamba utatubariki na kutufanya kuwa watumishi wema na waaminifu. Mbariki ndugu yetu Lui, likibariki kituo hiki, na wabariki waliotusikiliza wote Bwana, kwamba wasije kujipata wakiwa nje ya ufalme wako. Tunajiachilia mikononi mwako na kukabidhi kipindi hichi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Msikilizaji, tumefikia mwisho wa wakati wetu kwa siku ya leo. Panapo majaliwa tutaendelea tena Mungu akipenda, lakini unayo fursa ya kututafuta kwa 0765033887. Narudia tena 0765033887. Hiyo ni laini yetu ya kwanza, unaweza kutafuta kwa hiyo, na laini ya pili ni 0692784111, yani moja mara tatu. Narudia tena 0692784111, na Mungu awabariki.